Namshukuru Mungu kwa habari ya Jumapili iliyopita nilishiriki ibada ya meza ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Baada ya kushiriki nilikuwa na mtoto anaumwa jicho Edson, lakini tulipotoka mahali hapa baada ya siku moja, maana alichukua na ile maji akawa amenawa macho, akaambia nawa kwa imani.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu, siku moja tu akawa amepona,
Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo baada ya meza ya Bwana ile Mungu ametenda, jicho lake liko sawa.
yaani amepona kabisa.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Ehe.
Wakati mchungaji anaomba, nilikuwa nasikia miguu mizito inawaka moto, lakini nilikuwa naona nafunguliwa, na nilikuwa kwenye vita kubwa sana.
Ehe. Ulikuwa kwenye vita kubwa sana.
Pia nilikuwa mara nyingi hata nikiwa nyumbani naweza nikasikia moyo unauma, naona kama pressure.
Eh. Eh. Eh.
Nilikuwa nikiwa huko kanisani naomba sana hiyo roho ya pressure, maana nilikuwa naona kama maangamizi fulani.
Eh. Lakini sasa hivi
Lakini baada ya maombi na ninaona kifua kimekuwa chepesi, namshukuru.
ndio.
Na kipindi nakuja hapa sikujitambua kama mimi nilikuwa nakuja hospitali nani kanisani.
Eh. Eh.
Nilikuwa sijui kabisa. Yaani nimetoka tu nyumbani kwamba ninaenda tu labda kutembea.
Kwa hiyo ukajikuta huko kanisani.
Lakini nikajikuta nimefika kanisani.
Asubuhi tulikuwa tunaita njoo kwa kila siku. Maombi ya asubuhi, njoo kaskazini, njoo mashariki, njoo huyu hapa ameleta. Nani anakumbuka tumeomba hivyo? Mashariki njoo, mashariki njoo, magharibi njoo. Sasa huyu hapa anatoka kutembea akajikuta yuko kanisani. Unaona haya mambo ya Mungu? Njoo njoo, si huyu hapa anadhihirisha. Ndivyo tulichokiomba. Sasa hatujaomba hivyo. Tena mimi mwenyewe mashariki magharibi nimeisema. Mtumishi wa Mungu ulisikia? Sasa huyu hapa kaja. Kajaje? Kwenye maombi jameni, yako majibu. Mungu akubariki sana. Pokea uzima na endelea kumuona Bwana na kamshuhudie kwa yale aliyokutendea. Amen. Kuna mtu mwingine anayesema na mimi sinipite hii.